Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni inanuia kutuma michezo ili kuwasaidia ama kutumia michezo kuwasaidia wafanyikazi kukumbana na ugonjwa wa msongo wa mawazo na kuboresha utendakazi. Kulingana na katibu katika wizara hiyo, Daktari Korir Sing'oei, amesema kwamba wafanyikazi hao watakuwa wanafanya mazoezi mara 4 kwa mwaka, tofauti na ilivyokuwa ambapo walikuwa wakifanya mazoezi mara moja tu kwa mwaka.
All right, routine one. Ng'ang'ania, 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 kwa kitu.
Today is the Wellness and Sports Day for the Ministry of Foreign Affairs. It is a day that we dedicate to reflect upon the wellness of our staff. As you know, we have about 1,500 members of staff, half of whom are spread across our missions abroad in about 62 capitals of the world. The rest of them are here in headquarters. Our staff are the ones who are driving our foreign policy strategy. Their health and well-being is of such critical importance to us. We have noted over the last couple of months now that our staff are stressed. Some of them are abusing alcohol. Some of them are reacting in ways that are antisocial. And some of them are depressed. We have recorded a couple of cases of depression. And so because of the fact that we value our staff and we want them to be productive workers, but also to be productive citizens, we have decided to have a dedicated day, not just once a year, but 4 times in a year.
Kwingineko, Wizara ya Kilimo kaunti ya Kilifi